Hapana, kwa nini isiwezekane? Ni neno ambalo linatoka kwenye kinywa cha Mirani akiwa basi anamuuliza Reani. Haya yote yalitokana ni baada tu ya Mirani kumuuliza Reani, vipi naweza nikakuoa au itakuwaje? Makosa yangu ya mwanzo nimeweza kuyarekebisha na sasa natamani turejee kwenye mahusiano yetu, tufunge ndoa tena. Lakini jibu linalotoka kwenye mdomo wa Reani ni kwamba haitawezekana. Kumbuka tu kuwa wawili hawa walishakuwa kwenye mahusiano na mwisho wa siku wakawa basi wamekuja kufunga ndoa, lakini lengo la ndoa ilikuwa ni kulipiza kisasi. Katika Mirani alikuwa anataka kulipiza kisasi katika familia ya Reani kwa sababu ni familia ambayo ilishawafanyia visa na mikasa vingi kipindi cha nyuma. Lakini Mirani baada ya kuvunjika ile ndoa, kulipiza kisasi cha kumuoa yule binti na kumwacha, alijikuta ameendelea kumpenda na leo amekumbuka kuwa ameweza kusema kutubu makosa yake yote na kutaka kurudiana na Reani. Lakini pia pamoja na yote, Reani ameweza kukumbuka yale maumivu na kumwambia haitawezekana tena kufunga ndoa pamoja na kuoana na kuishi kama mwanzo tulivyokuwa tunaishi kama mume na mke. Kumbuka tu hiki ni kigongo kinachoenda kwa jina la Revenge na kinapatikana hapa hapa kwenye chaneli yako ya Kiswahili. Reani hataki kuolewa tena na Mirani, itakuwaje? Lakini upande wa pili Mirani anapambana kufa na kupona kuhakikisha kuwa anarudisha penzi lake kwa bibi au mwanadada anayejulikana kama Reani. Lakini vipi visa na mikasa, bifu nzito kati ya familia ya Mirani pamoja na familia ya Reani? Kumbuka tu familia ya Reani ipo na kisasi kikubwa sana na familia ya Mirani, ikiwa basi familia ya Reani inashutumu familia ya Mirani kwa kufanya kosa la kumuoa binti yao na kumtelekeza. Lakini pia bibi yake na Mirani anasema kuwa kipindi cha nyuma familia ya Reani ilishawahi kuwafanyia maubaya na kuweza kuwaua baadhi ya watu katika familia yao na kuwaaibisha vikali. Vita ni kubwa kati ya familia ya Babu Nasu na bibi yake Reani. Nani kuibuka kidedea? Lakini vipi mahusiano ya Reani na Mirani? Mwisho wake ni upi? Nani ataibuka kidedea? Reani ataweza kulitetea penzi lake kwa bibi Reani au itakuwaje? Kumbuka Mirani pia upande wa pili ana bifu zito, yeye na kijana anajulikana kama Azadi. Lakini mengine atakayojiri katika tamthilia yako ya Revenge ni hapa hapa kwenye chaneli yako ya Kiswahili. Kama bado hujasubscribe, ndio time yako ya kusubscribe. Pia usisahau kubonyeza kengele kwa mwendelezo wa matukio mbalimbali. Karibu sana Kiswahili TV.